Zari Hassan ni moja kati ya bidada fulani hivi ambaye anazidi kumake headline kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi sana hupenda kusema ni mama mtu mzima, mtu mzima ambaye anajitambua, anajua nini anafanya. Zari ameweza kushare na sisi kitu fulani hivi ambacho kiukweli watu wengi sana wamedis kwa sababu kuna jinsi ambavyo watu wana mitazamo tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii. Wanajua kwamba Zari maybe ni mwanamke ambaye amekaa hivi, amekaa hivi. Lakini yeye Zari Hassan bana leo kama amechafukwa, ameenda live, aliweka announcement kwenye Insta story yake kwamba anatuinform tu kwamba atakuwa live mida fulani hivi ya saa 9 kwa huku kibongobongo itakuwa ni saa 10, na akaenda kweli live, ila alichelewa kidogo. Alichukua kama dakika 30 kuanzia ilipohitimu saa 10. Alichelewa chelewa kidogo hivi kuanza live yake, lakini alitupromise kwamba ataianza saa 10 na kweli alitimiza kukawia. Kwa hiyo saa 10 ilipofika bana, akasogea kidogo tu, alisogeza madakika tu mbele kidogo na hisi mambo ya internet nini. Kwa hiyo watu baadhi baadhi walikuwa hawacatch up na yeye vizuri sana. Basi watu ambao walikuwa wameview live video ambao walikuwa wanashare na sisi kwenye IG walikuwa ni wengi sana, takribani watu 33,159 na zaidi, yani wanazidi hadi 200 kwa sababu tu ilikuwa ni haraka haraka nini. Na pia tunajua kabisa kwamba social media sometimes huwa zinachelewesha mambo, lakini ndio hivyo, kutokana na network, umbali pia na vitu vingine kama hivyo, hapo hali ya hewa nini fresh tu, lakini alifanikiwa, alimake it. Lakini Zari Hassan alizungumza mambo mengi sana, amezungumza mambo mengi, mambo mengi, mama watano jamani. We know ni moja kati ya mdada ambaye anaaminika kabisa kwamba akiamua kuongea anaongea na akiamua kucall ana call. Najua watu wengi sana kuanzia Zari aanze ukaribu wa mawasiliano pamoja na baba watoto wake, tunamzungumzia Diamondplatnumz ambao kwa sasa hivi hawako pamoja, na amezungumza mengi kwenye hii live aloko anaenda kwenye IG na tumefahamu mengi. Kumbe yale ambayo yanazungumzwa bana kwenye mitandao ya kijamii yanazungumzwa tu, ila uhalisia wote leo amefunguka. Kiukweli amewakomesha watu kinoma noma, amefunguka, amemtetea pia Diamondplatnumz sana mpaka watu hawajaamini kama ni Zari Hassan, Zari the Boss Lady ndiye anazungumza maneno kama haya, mpaka watu wakasema jamani, amemkuta nini leo bidada huyu kuzungumza maneno mengi hivi? Sifa kedekede kweli kazitupia leo kwa Diamondplatnumz kinoma noma, yani amemsifia ambavyo hatukustahili hata kusikia. Of course watu wengi sana wamedis kudai ya kwamba Zari Hassan anajipendekeza kwa Diamondplatnumz, anawatumia watoto, anawarekodi video, sijui anafanya hiki na kile, kwa vile tu ambavyo tumeona akishare na sisi video akiwa ana play na Tiffah nini. Lakini tukumbuke kuwa yule ni mama wa watoto, na vile ambavyo watoto wanatakiwa kuwa na furaha, basi lazima na yeye ajumuike kwenye ile furaha ya watoto, ili watoto wawe happy, wasione kama da, mbona kama mama anatubania. Na tukumbuke tu ya kwamba sisi bana ndio wale wale mafasa ambao tulikuwa tunataka Zari Hassan aungane na Diamondplatnumz, alafu pia vile vile tulikuwa tunahitaji kwamba Zari Hassan pia vile vile wamalize tofauti zao na Diamondplatnumz, wawalee watoto, watoto wakue vizuri wakipata upendo wa baba na malezi pia ya baba. Na hilo kweli ndicho ambacho kinaendelea sasa hivi kwamba Diamondplatnumz anawahudumia watoto. Zari mwenyewe amefunguka kabisa leo, ameweka wazi kwamba Diamondplatnumz sasa hivi anahudumia watoto wake fresh vizuri tu, ni kwa sababu ya kumaliza tofauti zao, na hivyo watoto wanastahili kupata haki kwa baba na haki kwa mama. Na Zari amefunguka mengi jamani, mimi nataka nikusogezee yote leo. Alizungumza mengi sana kwenye IG live ambayo aliweza kupanda na sisi mafans, tukawa tuna share, wengine tuna comment, wengine tuna like na tumeview pamoja na yeye. Of course watu wengi sana wakadai ya kwamba unajua bana, Zari Hassan anazungumza sana sana, watu walimtupia maswali mengi sana. Kwanza kabisa kitu ambacho amekieleza ni kwamba yeye hajipendekezi kwa Diamondplatnumz, amemaliza tofauti na baba watoto wake kwa sababu watoto wanamhitaji baba yao, wanamuuliza maswali mengi kuhusiana na baba yao, na baba yao amejitambua. Miezi 18 ya Diamondplatnumz ambayo alikaa bila kuwahudumia watoto, Zari ndivyo amefunguka na kudai kwamba alikuwa anajitathmini na akaona kabisa kwamba anayo haki ya kuwahudumia watoto wake. Kwa hiyo amesema kwa miezi 18 ambayo Diamondplatnumz alikuwa hashei chochote na Zari Hassan, alikuwa hafanyi chochote kuhusiana na wale watoto, amejifunza mengi na amesema kabisa anafurahi kuona kwamba ni baba ambaye anatambua thamani yake, ni baba ambaye anajua kile ambacho anakifanya na ameamua tena kukamwa hapo, ameamua kuwahudumia watoto wake na ndo kama hivyo mazawadi. Na akasema kabisa kwamba watu walikuwa wanazungumza walivyoona zawadi ya kwanza imetumwa ile ambayo alimtumia Tiffah pamoja na Nillan, imetumwa tena zawadi ya pili ambayo ni kwa Nillan, na mazawadi mengine ambayo yanazidi kuja. Amesema huo ni upendo na ni vile ambavyo baba amejisikia kuwahudumia watoto. Akasema kabisa ya kwamba vile ambavyo Diamond Platnumz anaingiza pesa kila wiki, kila siku, kwa nini asitenge muda wa kuwahudumia watoto? Kwa ameona sio shida pale ambapo ana uwezo wa kuwahudumia watoto, kwa ameona sasa hivi uwezo upo, anahudumia watoto vizuri, akaona basi si haba jamani, anatakiwa na yeye pia vile vile aweze kushare, watoto nao waweze kupata haki yao. Ndivyo ambavyo yeye amefunguka, ndivyo ambavyo ameshare na sisi Zari Hassan, ameshare na sisi vitu vingi, lakini cha muhimu sana tusahau kwamba leo katika live ambayo Zari Hassan ameenda haijawahi kutokea, amemkingia kifua sana Diamond Platnumz na akadili sasa na wabongo wale ambao wanaropoka ropoka tu na kuzungumza vitu ambavyo hawana uhakika navyo, kama kuzungumza kwamba eti Zari ndiye anajipendekeza, Zari anajivutavuta, anataka kwenda Madale. No, Zari kafunguka kadai ya kwamba tofauti ambazo wamezimaliza yeye na Diamond Platnumz baba watoto wake ni ili wale watoto wapate upendo kutoka kwa baba yao pia vile vile, na baba yao amejitambua kwa miezi 18 kukaa bila kucommunicate na watoto, kukaa mbali na watoto, basi akaona kabisa kwamba si baya kama wakimaliza tofauti zao na watoto pia vile vile wapate malezi yao na upendo mzuri sana kutoka kwa baba. Amezungumza kadai kwamba wanawake wengi wa kibongo, hapa ndiko ambako alichokonoa watu jamani, maana leo Zari amezungumza vitu vingi sana, wengine wamempandia, wamezungumza pia nao vitu vingi kuhusiana na vile ambavyo amezungumza. Amesema kabisa kwamba wanawake wengi wa kibongo huwa bana wanakosea sana pale ambapo wanakuwa wanasaidiwa na wanaume ambao wameweza kuzaa nao, alafu mwisho wa siku wanaenda kuwatangaza, wanawakejeli badala ya kushukuru hata kwa kile kidogo. Hii ikionyesha kabisa kwamba Zari si kwamba anashindwa kuwahudumia watoto, ndivyo ambavyo amezungumza, lakini jinsi ambavyo baba yao ameamua kujisogeza kwa watoto, ametaka kushare upendo na kuwaonyesha watoto kwamba anawajali, anawapenda, anatamani kufanya vingi kwa ajili yao. Ameruhusu, ameona sio vibaya kwa sababu wale watoto wanahitaji upendo kutoka kwa baba yao, na baba yao as long as yupo alive basi wanastahili kupata kila kitu kutoka kwa baba yao. Ndivyo ambavyo Zari Hassan amefunguka. Hakuishia hapo, Zari Hassan pia aliweza kuzungumza kitu kingine, akadai ya kwamba jinsi ambavyo Tiffah ana miaka yake 4 amewazidi watu wengi sana ufahamu, wale ambao huwa wanamkejeli Zari kwenye mitandao ya kijamii, yani kudai kwamba anajisogeza kwa Diamond, anawatumia watoto kumvuta Diamond Platnumz. Akasema kabisa ya kwamba Tiffah IQ yake ni kubwa kuliko hao watu wazima ambao wanaingia kwenye mitandao ya kijamii na kumkejeli Zari, yani kwamba yeye Tiffah mwenyewe anaelewa kinachoendelea, anajua ni kwa nini yuko hivyo, ni kwa nini baba yao anaendelea kutuma mazawadi, kwa sababu anataka kushare upendo na watoto pia wanampenda baba yao na wanaelewa kabisa kwamba baba yao pia anawapenda, na wakazungumza vitu vingi sana. Pia hakuacha kuhusiana na Tiffah kuwa star. Amesema kabisa kwamba anamtengeneza, anataka mtoto wake awe moja kati ya mtoto star zaidi ambaye atatazamwa kwa siku za usoni. Ndivyo ambavyo amezungumza Zari. Kwa hiyo tunavyoona bana mavideo yanarekodiwa, jinsi ambavyo anafanya kwa watoto wake, afanye tu ili ajisogeze kwa Diamond. Amesema anafanya kwa sababu Tiffah ni kitu ambacho anakipenda, IQ ya Tiffah ni kubwa sana na anaelewa kitu ambacho baba yake anakifanya. Anamsifia baba yake kwa sababu anaona kitu ambacho pia baba yake anakifanya ni tofauti sana na watu wengine ambao yeye Tiffah anawafahamu na anawatazama wasanii wengi. Ndivyo ambavyo mama yake amezungumza, na akasema kabisa kwamba anamtengeneza, anataka mtoto wake aje kuwa superstar kwa sababu ni kitu ambacho anakipenda. Hii ni moja kati ya story ambayo kwa sasa hivi ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Unajua Zari amezungumza vitu vingi. Zari leo amewaka kinoma noma. Watu wengi wakasema unajua dada Zari huwa anaongea sana, na siku akiamua kuongea anaongea kweli, and it's really. Zari hakiamua kuongea huwa anaongea sana na anaongea vitu vingi. Ameongea kabisa, akasema kabisa ya kwamba kuna baadhi pia page mbalimbali ambazo zimeweza kumwandikia story ambazo sio za kweli, ni za uongo. Hata nasi tuliona hizo story ambazo zilikuwa zinasambaa. Mtazamaji wa Bongo Tita, kuwa nawe umepita pita kidogo ukazikuta kwenye mapeji ya udakudaku huko. Kwa hiyo watu wengi sana wakazungumza kadai ya kwamba alichokizungumza kweli Zari ni ukweli kabisa, kwamba watu wengine wanatengeneza tu story na hivyo sio vitu ambavyo vipo, havina uhalisia wowote. Amezungumza mengi, lakini the best thing ambacho watu wengi sana wamefurahi ni kwa sababu amewafundisha watu vitu vingi, lakini moto ambao ameuwasha alivyomkingia kifua Diamond Platnumz, hakuna mtu ambaye alitegemea kwamba one day Zari anaweza akazungumza mengi kuhusiana na Diamond Platnumz. Amedai ya kwamba hahitaji tena kusikia maneno yoyote ambayo yanamhusu yeye, kwa sababu anachokitengeneza sasa hivi anatengeneza maisha mazuri ya watoto wake na Anataka watoto wapate upendo kutoka kwa baba yao as long as baba yao yuko hai, na wanaona vitu vingi kutoka kwa baba yao, pia wanasikia kwa sababu baba yao ni star. Ndivyo ambavyo amezungumza. Kwa hiyo hawezi kuwatenga watoto pamoja na baba yao ambaye ni Diamond Platnumz, na hata akiwatenga bado still watoto wanasikia vitu vingi, wanaona kwenye mitandao ya kijamii, wanaambiwa na friends na vitu vingine vingi ambavyo amezungumza Zari Hassan. Lakini kubwa kuliko, kumbuka tu kwamba ni moja kati ya bidada ambaye sasa hivi anazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Unaweza pia nao uka comment kuhusiana na aliyozungumza Zari kuhusiana na jinsi ambavyo watu wanamdisi, jinsi ambavyo amemkingia kifua Diamond Platnumz na akisema kabisa kwamba amefurahi kumuona amerudisha ukaribu tena kwa watoto baada ya kukaa nao kwa umbali kwa miezi 18. Amejifunza mengi na ameona kuna umuhimu wa kuwalea watoto wake. Unazungumzia vipi kuhusiana na story? Comment yako ni muhimu. Pia subscribe channel yetu ya YouTube, channel notification, utakuwa umetisha zaidi. Mimi ni Tatiana wako Ania na bye bye.